Kama Afrika itapata uhuru wa kiuchumi kwa 100%, basi bara la Ulaya lote litadondoka kiuchumi na litatawaliwa na Waafrika na Waarabu, kwa sababu hao ndio wengi sasa hivi katika bara la Ulaya. Unakumbuka wazungu hawataki tena kuzaana. Sasa Ufaransa yote kabisa inawaka moto wa maandamano na machafuko yote kabisa, sio Paris tu, miji yote Paris, Marseille, Lyon, Nantes, Lille. Yaani kama hapa Tanzania useme Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya, Ruvuma, yaani ile miji mikubwa yote iwe na maandamano na machafuko. Ndicho kinachoendelea Ufaransa. Sababu ni nini? Sababu ni njaa. Kwa miongo kadhaa, kwa miongo mingi sana, Ufaransa waliendesha nchi yao kwa kupora rasilimali za Afrika. Zaidi zaidi Afrika Magharibi, kidogo na Rwanda na Kongo. Unajua Wakongomani, Mkongomani mjanja ni yule mwenye swaga za Kifaransa Faransa. Huyo ndo anaonekana Mkongomani mjanja. Kwa hiyo ndani ya Kongo pia Wafaransa walikuwa wanaiba. Sijui kama mpaka sasa hivi wanaendelea kuiba. Sasa kadri siku zinavyokwenda, Waafrika wanajitambua. Kama unavyojua, Ufaransa amepoteza makoloni yote hapa Afrika Magharibi. Burkina Faso, Mali, Niger, wote hao wamemfukuza Mfaransa. Ni kitu gani kitatokea ndani ya Ufaransa? Ni njaa. Kinachoendelea Ufaransa ni deni la taifa limezidi kuwa kubwa. Sasa serikali itafanyaje? Inabidi serikali iwanyonye raia kufidia lile deni lao lililo kubwa. Niongee kwa lugha nyepesi mtu anielewe. Tengeneza picha, wewe ni Mswahili na umezoea kuachia watoto wako shilingi 10,000 ya Kitanzania kama hela ya chakula kila siku kwenye hizi familia za uchumi wa kati, middle class family. Unawachia watoto wako 10,000 au 500 kwa Wakenya kule. Kila siku wanakula wanachokitaka. Sasa watoto wakawa wameshajizoesha kila siku wanaachiwa hiyo fedha 10,000. Sasa uchumi wako ukayumba, ukaanza kuachia shilingi 2,000. Watoto hawezi kuelewa, na watoto wenyewe ni wale wanaitwa sijui Brian. Watoto hawawezi kukuelewa. Sasa hichi ndicho kinachoendelea Ufaransa. Bajeti ya Ufaransa na kisi ya bajeti ya Ufaransa inazidi kuwa kubwa. Jumuiya ya Ulaya wamejiwekea kiwango chao cha ukomo cha asilimia ya nakisi ya bajeti yao. Kiwango walichojiwekea ni 3%. Sasa kwa Ufaransa inaelekea kuwa 6%, ni kitu kama 5.9 kuelekea 6. You see? Sasa serikali imefanyaje? Ikabidi sasa serikali ije kuminya huku kwa raia kwenye pensheni, kufuta baadhi ya holiday hizi sherehe sherehe, yani kubana matumizi ili kupunguza ukubwa wa hili deni. Kumbuka mabwana walijiendesha kwa kufanya ujambazi Afrika. Sasa Waafrika wanazidi kujitambua kila siku. Watafanyaje? Inabidi waanze kunyonya raia. Kumbuka ndani ya huko Ufaransa kuna watu wanaitwa matajiri, wao uchumi wao unakuwa tu kila siku wanaongeza faida tu. Ufaransa inashika namba 4 kwa nchi zenye mamilionea wengi duniani. Yaani ndani ya Ufaransa kuna mamilionea milioni 2.9, mamilionea. Alafu nchi inalia njaa. Unajifunza nini? Kwanza kwenye orodha ya nchi zenye mamilionea wengi duniani, ya kwanza ni Marekani, ina mamilionea 22, ya pili China ina mamilionea milioni 5, inakuja Uingereza milioni 3, Japani milioni 2.8. Unajifunza nini? Yaani kwenye nchi zenye mamilionea wengi duniani ni nchi ya China tu yenye amani, lakini Marekani hakuna amani ndani ya nchi, lakini nchi ina mamilionea wengi. Uingereza hakuna amani ndani ya nchi, nchi ina mamilionea wengi. Ufaransa hivyo hivyo, Japani hivyo. Unajifunza nini? Hatuhitaji ubepari. Kwa nini hao mamilionea wa Ufaransa wasipunguze mapesa yao wakapeleka serikalini nchi ikajiendesha? Kwa nini mamilionea wa Uingereza wasipunguze pesa zao zikaenda serikalini nchi ikawa na utulivu? Hivyo hivyo kwa Japani, kwa sababu nchi inajiendesha kiubepari. Tanzania hatuhitaji ubepari. Alafu utasikia mtu anakuambia sisi ni nchi tajiri, tuna GDP kubwa. Kumbe GDP pesa za watu. Mjinga wewe. Kwa sababu nchi zinajiendesha kibepari bana. Kwa serikali inaona wanyonge ni raia wa kawaida, raia watakubali. Kwa nini kipindi cha nyuma Wafaransa walikuwa wafanyi haya maandamano? Kwa sababu kipindi cha nyuma walikuwa wanapora Afrika.
Sasa ndio maana nikakwambia tengeneza picha, Waafrika wote tumejitambua, tuka control rasilimali zetu, tukazivuna tunavyotaka, tukaziuza tunavyotaka sisi. Hii Ulaya unayoiona hii, hata miaka 5 haiwezi kuwa kusurvive tena. Hao ni Ufaransa, wanatuonyesha madhila wanayopitia baada ya kufukuzwa Afrika Magharibi. Bajeti yao haiwatoshi. Demokrasia ni mfumo wa kufanya ujambazi Afrika. Mimi ningewaambia nyi Wafaransa, serikali inaona wanyonge ni raia tu, alafu kuna mijitu inaitwa capitalist hapo hapo ndani ya Ufaransa. Hiyo si nchi ya kibepari, wana make pesa tu. Mimi nakuja na lile wazo langu, kama sote tunalima kwenye nchi inaitwa Ufaransa, kwa nini tusiweke chakula mezani tukala kwa upendo? Alafu mnakuja kutuhubiria nyie mna akili kuliko sisi. Sisi hatutaki akili za wazungu wa Tanzania. Hao ndio wazungu waliotuhubiria wana akili kuliko sisi. Na mpaka leo kuna baadhi ya mijinga mijinga nilikuwa naongea nao kwambia Ulaya, Ulaya kila kitu, Ulaya Mungu, baada ya Mungu ni mzungu. Hao ndio wazungu wenu sasa. Mzungu anachukua chungwa ulilolilima shambani kwako, anakuletea kemikali amekuweka kwenye boksi. Wewe unaona ile kemikali iliyo kwenye boksi imeandikwa maneno chungwa ni ya maana kuliko lile chungwa unalolilima wewe. Ufaransa inawaka moto yote, kisa ni njaa. Hiyo sio demokrasi. Hakunaga mtu anayeandamana na kufanya uharibifu kama huo kama amekula ameshiba. Watanzania hatuhitaji demokrasia, tunahitaji tutawale rasilimali zetu, tuzivune, tuziuze tunavyotaka. Tunahitaji tuitawale ardhi yetu. Hatuhitaji mtu wakati anaitwa sijui real estate agent ambaye amepewa kibali na central government. Tunapigana wenyewe kwa wenyewe tu. We should kill this western lifestyle kwamba central government ina consolidate mali za Watanzania. Huu ni mfumo ambao wazungu walituachia na serikali yetu sijui kwa nini haitaki kubadilisha hiki kitu. Serikali, tusiporekebisha hii mifumo ya magharibi waliotuachia, lazima tunaelekea kwa magharibi. One day na sisi tutaamka, tutafanya wanayofanya Wafaransa. Si Wakenya ameshatuonyesha. Wewe unafikiri Wakenya walichoma nchi yao kwa nini? Njaa. Ruto alikosa fedha, ikabidi aongeze kodi kwenye bidhaa za Wakenya wa kawaida. Wakenya wakafanya nini? Choma nchi nzima. Hivyo hivyo kwa Ufaransa. Ufaransa haina tena sehemu ya kupora kama ilivyozoea kupora, inabidi irudi wanyonye nini? Raia. Raia wanafanyaje? Choma nchi nzima. Ni kitu gani kama Watanzania tunaweza kujifunza kwa Wakenya na Wafaransa na Waingereza na wa Marekani? Serikali lazima ijitoe kwenye mfumo wa kuiendesha nchi kimagharibi. Wachache wanaimiliki nchi, wanavuna wanavyotaka, wanajaza kwenye mifuko yao. Hawa watu wanalima katika nchi ipi? Nchi ya Tanzania. Tengeneza mimi ndo baba naitwa Tanzania, alafu nyie ni watoto wangu mnalima kwenye nchi inaitwa Tanzania. Wengine wanajilimbikizia mali tu kisa wana akili kuliko wengine. No, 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 no. Tuweke mezani tule wote. Hatuhitaji kuichoma nchi yetu. We don't need that. We should rechange. We should change. Gentlemen, Kenya wameshatufundisha, Wafaransa wameshatufundisha kwamba demokrasia ni upumbavu. Sisi tunahitaji kugawana riziki. Iko mifumo ya kibepari hapa nchini kwetu ya kijinga sana. Huu mfumo wa yani, script ya njaa iko hivi wa Tanzania. Kuna mfumo umetengenezwa, kuna grupu la watu linazidi kuwa matajiri tu na wengine wanazidi kuwa maskini. Swali la kujiuliza, kwa nini chakula kidogo alichonacho wa China wanakula kinawatosha wa China wote wasigombane, lakini chakula kingi walichonacho wa Amerika ambao ni wachache hakiwatoshi? Au wa China wanaishi kwa ile imani ya mikate mitano sijui na samaki wawili sijui mikate mingapi ile ya Yesu. Basi wa China wanaishi kwa imani ile ya Yesu ya mikate vingapi na visamaki ambavyo watu 12 walikula na kusaza. Na Waamerika wanaishije? Hawana imani. I mean, Watanzania, mtu asikuloge, kinachoendelea Ufaransa ni democracy, ile ni njaa. Nakisi ya bajeti ya nchi inazidi kuwa kubwa, na kama nakisi ya bajeti ya nchi inazidi kuwa kubwa, serikali imewageukia wanyonge. Kwa ndugu zangu Wazaramo, Waluguru, Wamakonde, hao ndio marafiki zangu mimi naishi nao. Nakisi ni kile kiasi cha fedha ambacho serikali inakikosa katika kujazia kwenye bajeti yake kutekeleza majukumu yake. Kwa mfano, kama bajeti ya Tanzania ni trilioni 40 na serikali ikawa ina trilioni 30 tu, nakisi yake ni trilioni 10. Sasa kila mwaka Hii nakisi inaongezeka, labda mwaka huu trilioni 10, mwaka ujao trilioni 15, mwaka unaofuata trilioni 20. Kila mwaka nakisi inaongezeka tu. Sasa hichi ndicho kinachoitafuna Ufaransa. Kila mwaka nakisi inakuwa. Sasa wao kwenye kile klabu yao ya kukaa na kuanza kutuambia Tanzania no democracy, ambayo ni baraza la hilo European Union, wamejiwekea kiwango chao kwamba nakisi yako isivuke 3%. Sasa kwa Ufaransa nakisi yao ni 6 tayari, mara mbili ya. Halafu kesho na kesho kutwa eti Wafaransa wanatufundisha sisi maisha, wakati wao hela ya kula inawapiga chenga. Watanzania, wazungu hawawezi kutufundisha maisha tena. Kama hawawezi kutafuta chakula chao cha tumboni, watatufundisha nini? Watanzania, hatuhitaji demokrasi, tunahitaji tuitawale ardhi yetu, tugawane riziki kwa upendo, tuelimike, tusiwe wasomi.